Sana waziri, asante sana waziri. Bwana Spika, Geto President, President wa Bunge la Wananchi, kiongozi wa upinzani wa Bunge la Wananchi. Jina langu ni Nderitu Mureithi. Bwana Spika, vile Cabinet Secretary wangu amesema tayari. Nitalenga mambo ya ushuru. Bwana Spika, utaniruhusu Kiswahili kinichanganya, naongeza mpaka Kizungu. Thank you, Mr. Speaker. Vile waziri alisema, tumekuwa tukihudumu na yeye katika Azimio Economic Council. Nilikuwa mwenyekiti na yeye akawa memba yangu. Vile mambo yakaendelea, yeye akakuwa waziri wa fedha, sio? Nafikiria wadosi wakamuuliza nani anaelewa mambo ya revenue, akasema kuna jamaa mmoja anaitwa Nderi. Basi ndio nikajipata niko hapa. Bunge la Wananchi oye! Asanteni. Waziri akanieleza hivi, Wakenya wako na bidii sana. Hata ukiangalia wakati wa COVID, Wakenya kweli waliweka bidii na wakatoa ushuru mpaka target iliyokuwa imewekwa wakati huo wa COVID. Akanieleza Wakenya wanaweka bidii hata wakati unaona tunakorogana, unaona bado Wakenya ni watiifu, wanafanya juhudi, responsibility yao. Kwa mfano ukiangalia hata hii huduma namba utaona okay, tulikuwa tu vuta ni kuvute kidogo, lakini takriban Wakenya milioni 35 wakajiwasilisha. Ukaona hata hii mambo ya health insurance ambaye kidogo tena tukawa na vuta ni kuvute, utakuta pia takriban Wakenya milioni 18.8 wamejiwasilisha. Kwa hivyo waziri akanieleza, nataka uone kwamba Wakenya, niseme kwa kimombo kidogo, Kenyans, the vast majority of Kenyans pay tax or comply voluntarily. Sio lazima ati hata uwakumbushe, they do it voluntarily. Mujipigie makofi Wakenya wenzangu. That is the vast majority of Kenyans. Kunao wachache ambao pengine inafaa uwakumbushe, particularly if you make it easier for them to pay. Na kuna idadi ndogo zaidi, maybe 1% or less, ambao wanasema tuwatafute. So kwa hivyo waziri akaniambia huwezi kuwa na strategy moja kwa hawa Wakenya wote. Wakenya wengi wanataka kulipa ushuru, taking their responsibility seriously. Kwa hivyo juhudi ya shirika la KRA is to make it easy, to simplify taxation, make it easy for the citizen to pay. Mnakubaliana na sisi tufanye hivyo? La pili, na kwa sababu tumekuwa na waziri bunge kuanzia bunge la 10 nafikiria. Yeah, from about 10th parliament. Now, yes, the thing is this, Kenyans, Bunge la Wananchi. I tell you, the most honorable thing is when a country is able to finance itself. That is the most honorable thing. Self-reliance is a true, I would say, measure of patriotism. Na waziri wangu tayari amesema, kwa hivyo sina haja ati nirudie. But when he asked me, nenda kazi, it is that sisi Wakenya, we value kuweza kujitegemea kama Wakenya, kuendesha maendeleo yetu. Sio lazima ati kila wakati waziri au rais ama wakuu wengine wa serikali lazima watembee duniani kutafuta kuomba, sio? So the value of a self-funding nation as our source of pride as Kenyans.
So, waziri na wakuu wengine mpaka rais mwenyewe wakanieleza hivi. Ukiangalia vile waziri amesema, wale wako na payslip tuseme wakiwa wengi sana ni takriban milioni 3. Kwa hivyo waziri akanieleza, jameni, lazima tuwe na mpangilio mwafaka wa kuhakikisha kwamba Wakenya wengi iwezekanavyo wanashiriki kufanya nini? Kulipa ushuru. Hiyo ndio tunasema kwa kimombo expansion of tax base. Sasa swali ni, njia ni ipi? Which is the way of expanding the tax base? Now, zamani ukifikiria kizamani kulikuwa kwamba formal and informal sector. Lakini in today's economy we must move beyond the idea of formal or informal. What we should look at is Kenyans in the way they are doing their businesses and make it easy for all of them kushiriki katika ujenzi wa taifa. Kwa hivyo, shirika letu la KRA, mambo mawili. Mwanzo, umesikia tayari that we are moving from a revenue, an authority to a service organization. Kwa sababu tunataka wewe kama customer wetu, we must be focused on your needs and how to make it easier for you to undertake your responsibility of building Kenya. That is why tunalenga kutumia teknolojia. That the way to make it easy for you sio kwamba ukuje upige mstari, la, ni kwamba wakati wowote ukiwa na juhudi fulani unahitaji kutekeleza, you can use technology and that should be sufficient way without requiring you to do manual systems kama zamani. Kwa hivyo yale ndiyo tunalenga. Nimalize nikisema hivi. Obviously, tukiwa Wakenya wengi ambaye tunashiriki, ile Mkenya mmoja anaulizwa alipe, si itafanya nini? Itapungua. Bunge la Wananchi oye! Bunge mashinani. Nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi. Nauliza hivi, ikiwa sisi zote wa Kenya tunashiriki, si ile rate tunalipishwa mmoja wetu itapungua? Si itapungua? Basi, na hiyo ndio utaratibu tungependa tuendelee nayo. Mimi tutakuwa hapa na waziri, tuwasikize, mtuongeze mawaidha, mtuulize maswali. Waziri vile amesema, hata kama pengine mnaona kuna mahali kashida, mnasema. Wajua rais wa zamani alikuwa anasema hivyo, mnasema. Kwa hivyo basi, pamoja, asanteni sana. Shukran Bwana Spika.
Thank you very much. I think so far so good. We are in the right trajectory in discussing the issues of today and especially the finance bill. Now we will open the floor for questions. I will commence